Na tayari leo mmeibuka na ushindi na moja ya magoli ambayo yamepatikana upande wenu ni wewe umefunga. Kwa upande wako labda pengine unadhani kitu gani ambacho mlikuwa nacho hasa wachezaji wa KMC hii leo kwenye mchezo wenu dhidi ya Polisi Tanzania?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Nadhani hakuna mchezaji ambaye ameumia. Kuhusiana na mechi ya leo, sio mechi ya leo tu. Tangia mechi ya nyuma tulizipanga hizi mechi mbili hizi kwanza tutoke na pointi 6 na alhamdulillah tumefanikiwa hilo. Wachezaji kama wachezaji tumekaa wenyewe tukasema kuwa hizi pointi tunazitaka, ndio mnaona tunapambana.
Awesu, mmetafuta nafasi nyingi za kufunga, lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo hamkuweza kuzitumia. Shida ilikuwa wapi?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu makosa yapo. Wao wenyewe wamefanya makosa ndio maana tumewaadhibu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza nafasi hata 4 5, lakini unaweza hata ukakosa kwa sababu ya sisi wenyewe akili yetu tunavyochukulia. Ya zile kwa wenzetu wanakuwa wanafunga zote. Si wenyewe wachezaji tunakaa tunajishtukia saa nyingine na tunaambiana ukweli, bwana hapa umezingua, hapa unatakiwa kufanya hivi ili twende mbele.
Umefunga goli leo katika mchezo leo dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo unaofuata mnaenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi Simba kule CCM Kirumba. Hii inatoa morali gani kwa upande wako wewe mchezaji?
Sisi ni wachezaji, kila mwalimu anavyokuja na approach yake ndo tunavyocheza. Mechi ya Polisi approach yake tofauti na mechi ambayo tunaenda kukutana na Simba. Hatuwezi kuelezea sana, lakini wachezaji kama wachezaji tuko tayari kwa kila mechi ambayo tunakutana nayo mbele yetu, sio Simba tu au sio timu nyingine tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwanza shukrani pekee tunamrudishia Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza mechi salama na matokeo yanaumiza, lakini tunarudi tena kwenye kiwanja chetu cha mazoezi ili tuweze kupambana kuja kurekebisha hii hali ambayo tunaipitia. Kama wachezaji, hili jambo linatuumiza sana, lakini hatuna kitu tunaweza kufanya kwa sasa zaidi ya kushikana na kuungana ili tuweze kuiweka timu ya watu sehemu salama.
KMC waliwazidi upande gani mpaka magoli mawili mnaruhusu? Kipindi cha kwanza goli moja, lakini kipindi cha pili pia goli moja.
Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea watu wanakuadhibu. Tulikosea kipindi cha kwanza wakatuadhibu. Tukaja tukakosea tena kipindi cha pili wakatuadhibu. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Hata wao walikosea, ila sisi tulishindwa kutumia yale madhaifu ambayo yalitokea. Ila kwetu walivyotokea waliweza kutuadhibu.
Mnajipangaje sasa kuelekea katika michezo ijayo ili muhakikishe kwamba mnajiweka katika nafasi nzuri?
Sisi tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi na imani mwalimu ameona makosa ambayo yametokea katika mchezo wa leo, mchezo uliopita, anaendelea kuboresha na timu yetu inaendelea kuboreka siku baada ya siku. Sababu hata ukiangalia ilivyokuwa ikicheza mwanzoni na saizi tofauti. Kwa hiyo kadri siku zinavyoendelea kwenda, sisi tutarudi na tutakuja kuwa bora tena.
Tariki, ili Polisi Tanzania wasalie ni ninyi wachezaji, ili Polisi Tanzania washuke kulingana na nafasi waliopo ni ninyi wachezaji. Mnazungumza nini kulingana na nafasi mliopo kwa wakati huu kwenye ligi kuu ya NBC?
Hatuwezi kuzungumzia habari ya kushuka saizi, bado ni mapema sana. Sisi tuna imani timu bado ipo na tunaamini kwa sababu tunarudi katika kiwanja chetu cha mazoezi, tutashughulika na tutaipambania timu itabaki sehemu salama.
Shukrani sana.
Asante.